Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani ya Kiislamu, wahadhiri wa Kiislamu katika nchi ya Tanzania, ambao leo tumejumuika hapa kwa ajili ya kumwombea shifa, amani katika maisha ya kabri, salama, kauli thabit, na kujipendekeza kwa Allah ampe ndugu yetu wakati mzuri mabustani katika maisha aliyoyaelekea baada ya haya tuliyokuwa nayo au tuliyobaki nayo sisi duniani. Kwa ujumla tumewarehemu wazee wetu wengi sana kwa majina tuliowakumbuka na ambao hatukuwakumbuka pia katika Waislamu, katika wanaharakati wa Kiislamu. Allah awafanyie kila lenye kheri. Lakini mahsusi hasa ni Sheikh Abdul Qadir Michael Kusekwa. Ni kijana mdogo ambaye hatuwezi kueleza hapa wasifu kwa maana ya tarehe ya kuzaliwa kwake, kasoma wapi, kazungumza kitu gani, lakini tutazungumza jambo moja. Katika macho ya kawaida linaonekana dogo, lakini ndilo jambo lililofanya awe shujaa mikoa ya Tanzania wasali ghaibu ya jeneza lake, lakini kila sehemu katika nchi yetu ya Tanzania watu wapate ile nafasi ya kukaa na kumfanyia dua baada ya masiku mengi au masiku machache kuwa amekwenda katika tumbo la ardhi. Na jambo lenyewe si lingine isipokuwa ni ule ujasiri, akiwa na umri mdogo, amezaliwa katika familia ya makufar, watu ambao si Waislamu, kwa maana ya baba, mama, wazazi, familia. Lakini yeye Allah akawa amempa ule ujasiri, akawa amempa nguvu na muongozo, akaamua kuacha zile imani za wazee wake, ndugu zake, familia, na akaamua kuungana na dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukio hili tu linatosha kwa wasifu wa kipekee, wasifu wa aina yake kwa marhum Sheikh Sharifu Abdul Qadir Michael Kusekwa. Tendo hili ni tendo ambalo linahitaji ujasiri mkubwa sana, kwa sababu ukiangalia katika maisha ya Mtume na maswahaba kulikuwa kuna watu hizi dalili za ukweli wa Uislamu walikuwa wanaziona wazi wazi. Wanaona Mtume kafanya jambo fulani la ajabu, maswahaba wamefanya jambo fulani lina ukubwa usiokuwa na mfano, lakini bado mpaka wanaondoka duniani waliendelea kubaki katika ukafiri. Lakini Kusekwa akiwa na umri mdogo mno, kijana mdogo mno, Allah aliweka hidaya katika moyo wake, akaingia katika Uislamu. Na baada ya kuingia katika Uislamu kwa umri huo huo mdogo, ameifanya kazi ya kumtangaza Mungu na Mtume karibu Tanzania nzima na nje ya Tanzania. Ukienda katika ardhi ya Goma nchini Kongo, kuna Dhikri Foundation, kuna kituo cha Sheikh Sharifu Abdul Qadir Michael Kusekwa. Watu mpaka leo kule wanalia, bado wameachiwa athari ya kijana huyu mdogo, wamewekewa taasisi hii aliyoianzisha mwenyewe ya Dhikri Foundation. Wanafanya kazi ya kumtaja Mwenyezi Mungu, wanamdhukuru Mwenyezi Mungu. Ameyafanya haya ndani ya miaka 7 tu ya kuingia katika Uislamu na kutumika katika Uislamu. Leo athari ya Uislamu hii, juzi nilikuwa nafuatilia katika mitandao, kuna klipu nimeiona ya mwanamuziki wa Tanzania, katika wanamuziki wenu hao maarufu, anaitwa Steven Nyerere. Yeye anatoa lawama kwa Wakristo wenzake. Ndio tunasema hizi hidaya, hao ndio watu ambao Mungu anawafunua macho yao wapate alau kuona baadhi ya vitu vinavyoendelea katika huu Uislamu, wanapewa kama nuru fulani fulani, waone thamani ya Uislamu. Anasema mimi nashangaa, sijawahi kuona msikiti wa shehe fulani. Yani shehe amke hivi kwa sababu kasoma Maka, kasoma Madina, basi atengeneze huu msikiti wangu. Lakini huku kwetu sisi katika Ukristo kuna makanisa ya watu, mambo yamekuwa tafarani, mambo yamekuwa fujo. Anatoa lawama, analalamika kwamba imani yake inaendeshwa ndivyo sivyo, lakini wakati huo anafananisha na Uislamu kwamba mwana Uislamu unaonekana umekaa sawa sawa. Haya mambo akiendelea kuyatafakari zaidi atagundua mengi mazito. Sio msikiti tu wa shehe fulani.
Wala huwezi kuona kuna ibada katika Uislamu inafanyiwa promotion kwamba imamu aweke matangazo barabarani, njooni swala ya dhuhuri Masjidi Haka Buguruni, swala tam, imamu anasalisha vizuri, kasoma Madina, Korani nzuri, hauwezi kukuta. Lakini leo makanisa yanafanyiwa promotion ibada, na panaandikwa kabisa maredioni kwamba ibada yenye utakasifu, yenye upako, yenye utakaso inapatikana katika kanisa fulani. Maana yake watu wasiende kusali makanisa mengine, waende kwenye kanisa hili, kwa sababu huku ndo kuna ibada nzuri, ndo kuna ibada tamu. Hii yote ni ishara kwamba hii ni mipango ya watu. Mungu alimnusuru Sheikh Sharifu Abdul Qadir Michael Kusekwa akiwa mtoto mdogo mno dhidi ya hila hizi za wanadamu, dhidi ya mipango ya wanadamu, akamfungulia kifua chake nuru ya Uislamu, akaingia katika Uislamu. Alikuwa anapenda sana kumtaja Mwenyezi Mungu, ana dhikiri zake ambazo kwetu sisi zilikuwa kama alama katika maisha yake. Tukizisikia tunajua kwamba huyu ni Kusekwa, Abdul Qadir Michael Kusekwa. Leo amekwishalala katika tumbo la ardhi. Sisi wakubwa tuliotangulia duniani ametuacha hapa, yeye ametangulia. Haina maana kwamba hakuipenda dunia au hapendi kuendelea kuyafanya yale kheri, lakini wakati umefika, na sisi tuliopo hapa mabwana, kuna wakati utafika kila mmoja atakwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo huyo ni Abdul Qadir Michael Kusekwa, kijana mdogo kwa waliokuwa hawamfahamu, ameyafanya makubwa sana, na mwisho masiku machache kabla ya umauti wake tulikuwa naye pale Kigogo Fresh Chanika katika mkutano wa Profesa Mazinge. Si tulipita hivi na ndugu yangu Sheikh Ibrahimu Lubango, lakini na Sheikh Ali Makoe, siku ambayo ndio anaondoka Dar es Salaam sasa anasafiri, tukakaa naye tukazungumza naye. Hali yake kiafya ilikuwa sio njema, imeanza kuwa na tabu, tukaagana naye. Alikuwa anatoka Dar es Salaam sasa anakwenda huko alipoelekea, baada ya siku mbili tu tangu kuondoka kwake, na umauti ukawa umemfika. Hatuna cha kusema zaidi ya inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nimpe nafasi hii amiri wa wahadhiri wa Kiislamu Tanzania, yeye nafikiri ndio atakayekwenda kutuhitimishia tukio letu hili ambalo nafsi zetu zinaweza zikawa zimefarijika alau kwa sehemu, kwa sababu tumepata alau kumwekea ubani, tumepata alau ikhlasi kwa ajili ya ndugu yetu huyu Abdul Qadir Michael Kusekwa, mtu wa watu, mtu hasa aliyekuwa akijua kuishi na wenzake, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala amemtanguliza, amemwita mbele yake na ameitikia wito, na sisi kilichobakia ni hizi dua kufanya kwa ajili ya wenzetu hawa. Karibu amiri.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah alladhi ja'ala shahru siyam 'ala al-ayyam qad fadla haqqan fihi kitabullahi qad nazala tuba li'abdin ata'a Allah mujtahida wa bidhikri fihi aw al-Qur'ana mushtaghila. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah القائم بحقوق الله ما ضاقت إلا فرجها الله. Kana yaqul udhkuru mahasina mautakum. Ndugu Waislamu na wahadhiri mliohudhuria kwa ajili ya dua ya ndugu yetu Asayid Sharifu Abdul Qadir Kusekwa, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rahma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yaliyosemwa na wasemaji wa mwanzo yanatosha kuwa ni mawaidha, bali katika athari ambazo ameziacha ndugu yetu Said Abdul Qadir Kusekwa, ile taasisi ambayo alianzisha na kufanyia kazi aliipa jina Adhikri Foundation. Adhikri kwa maana ya utajo, na utajo huu ni utajo wa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hebu fikiri mtu ambaye ametoka katika dini isiyokuwa ya Kiislamu na ameingia katika Uislamu na akatafakari namna ya kuanzisha taasisi akaipa jina Adhikri, kwa maana utajo wa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika surati Al-Baqara sura ya pili aya 152, Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema maneno yafuatayo: fadhkuruni adhkurukum washkuruli wala takfuruni.
Waja wangu nitajeni nami nitawataja, au nikumbukeni nami nitawakumbuka. Asayid Sharif Abdul Qadir Kusekwa taasisi yake akaipa jina Adh-Dhikri Foundation. Lakini kama hilo halitoshi, bali yeye mwenyewe alikuwa ni mtu wa dhikri, alikuwa ni mtu wa adhkar, ni mtu ambaye kama atakuwa ameongoza dua, basi kabla hajahitimisha ana muda kadhaa wa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ndiyo maisha aliyoishi nayo. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, udhkuru mahasina mautakum, kumbukeni na yatajeni mazuri au mema ya maiti wenu. Haya ndiyo mazuri ya mwenzetu aliyoyathibiti katika ulimwengu na sisi tumeyashuhudilia. Bali mimi na wewe ambao bado tuko hai, huu ni mwezi wa dhikri au mwezi wa adhkar au ni mwezi wa dua. Na ndiyo maana katika mujtamaa wetu, katika masajidi zetu, ima kabla ya swala au baada ya swala, kuna adhkar tunazisoma, ashhadu an la ilaha illa Allah wa nastaghfirullah. Haya na mengine mengi hauwezi kuyaona katika miezi mingine 11, lakini katika mwezi kama huu, mwezi wa dhikri, misikiti yote kila baada ya swala na kabla ya swala yanasemwa maneno haya ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi katika kuyaenzi katika mazuri yake, na kwa kuwa hapa miongoni mwa madai waliohudhuria pamoja na wasomaji wa dua waliopo, namuona mdogo wangu Mustafa Taqi na Sheikh Mustafa hapa wakiwa wako pamoja katika kumenzi mwenzao, kijana mwenzao, mtu wa dhikri mwenzao. Basi inshallah tutatumia majlisi haya kwa ajili ya kumtaja Mwenyezi Mungu mata yasar. Nitafungua kama ada kutabaruk, kwa sababu Said Sharifu Abdul Qadir Kusekwa mimi mara ya mwisho alinipigia simu akinialika katika hadhara yake aliandaa pale Kigamboni Machava sijui, ambayo iliakhirika baadaye. Aliniambia, Amiri, naomba kwa hisani yako, kuna jambo naliandaa, nataka uwepo tushirikiane pamoja. Nikamwambia limepita hilo. Kwa bahati mbaya jambo hilo halikufanikiwa, na ndio ilikuwa simu yangu ya mwisho kupokea kwa ndugu yetu huyu. Ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu, ya Allah.
Ya Allah, ya Allah,